Kwamba kuna huyo bwana ambaye amekutwa kwenye gari hapo akiwa amefariki. Jeshi la polisi tumepata taarifa kwamba kuna gari hapo imepaki muda mrefu na kuna mtu ambaye inaonyesha pengine amepata shida. Baada ya kufika tumekuta mwanamume mmoja ambaye amelala kwenye kiti, lakini huku akiwa na povu linatoka kwenye mdomo, kwa hiyo akiwa tayari amekwisha fariki. Kwa hiyo hatua ambazo tumezichukua kwa haraka ni kuchukua ile mwili na kuupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia na gari ile imeletwa kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu unaohusisha wataalamu wa mambo ya matukio mbalimbali ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo wapo timu ya Forensic Bureau wanaendelea kuikagua hiyo gari na kuifanyia uchunguzi wa kitaalamu, lakini mpaka sasa ule mwili umepelekwa hospitali, baadaye na wenyewe utafanyiwa postmortem kujua ni kitu gani hasa kilichopelekea hicho hayo huyo bwana kupoteza maisha. Lakini sambamba na ile, jeshi la polisi linaendelea kuwahoji ndugu, jamaa na familia ya yule bwana ili kupata taarifa zaidi, aliondoka nyumbani lini, katika mazingira gani, na kupata picha ili tuweze kuainisha na uchunguzi tunaofanya. Hatujakuta kamba shingoni, kuna kamba imekutwa chini ya miguu ya gari, ndani kwenye gari, lakini kwenye miguu yake, kamba ya katani ambayo na yenyewe tunajaribu kuchunguza kuona inasema vitu vyote vilivyokutwa kwenye gari vimechukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Sasa mimi kilichochukuliwa kwa ajili ya uchunguzi, sisi polisi hatuwezi kukiita ni sumu mpaka pale ambapo daktari atasema ni kitu gani au wataalamu wanaohusika.
Mimi siwezi kusema nafikiria nini, ila kwa taarifa, jana usiku mimi simu nilikuwa nimezima. Alfajiri ile naiwasha nikakuta kuna ujumbe wa mke wake ambaye alikuwa amenitafuta, ikabidi nimpigie simu. Nilipompigia simu ndo akawa anipa taarifa kwamba huyu rafiki yangu sasa kwamba jana alifika nyumbani, ila yeye alikuwa amewashinikiza wageni. Baada ya kurudi akakuta amemwachia mtoto hela kama shilingi 300,000 hivi. Basi baada ya kukaa kuuliza kaenda wapi, hakupata majibu. Baadaye akawa amempigia mtoto simu aijie mboga hapa, alikuwa amenunua samaki. Kwa hiyo akampigia mwanamke, mwanamke akamwelekeza mtoto kama yuko hapa akachukue samaki. Mtoto akaijia samaki akazipeleka nyumbani. Baadaye ndo akawa mwanamke amepokea ujumbe kwamba kuna, akamtumia meseji kwamba kuna watu wawili amewabeba, kwa hiyo atachelewa sijui kufika. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia hivyo mwanamke. Nikamwambia watu wawili aliowabeba amewapeleka wapi? Haijulikani alikowapeleka. Akasema taarifa niliyoipata ni hiyo. Baada ya muda tena kidogo tumemaliza kuongea, simu ikawa imekata. Akanipigia simu akasema nimepata taarifa sasa hivi, popote ulipokimbia haraka sana uwanja wa Fisi, inasadikika gari liko pale limepaki. Kwa hiyo nikatoka nyumbani haraka sana, nikaja nakimbia nafika hapa, ndio nikakuta gari liko hapa, nikakuta watu kama wawili hivi. Sasa nikajua labda amezidiwa, nikajaribu mlango nimekuta uko wazi. Nikajaribu kuvuta mlango ndio nikakuta kamba imepita kwenye steering na yeye kalala hivi. Yeye biashara yake ni bucha. Ana bucha. Mpaka sasa hivi nimeshapigia majeshi ya polisi ngazi ya mkoa kuu, kituo cha polisi Kirumba, nimeshawapigia simu maaskari wakubwa wote.
Naitwa Maduhu, mwenyekiti chama cha walimu Tanzania, lakini ni katibu malezi, mazingira, afya na elimu wilaya Nyamagana. Kimsingi linasikitisha sana, na kwa mazingira yaliyopo na namna inavyoonekana ni la kikatili, na sisi kama viongozi hususan kupitia Chama cha Mapinduzi tunalaani matukio ya namna hii kwa sababu yanakosesha amani ya raia. Raia badala wajikite kwenye shughuli za uzalishaji, sasa wanaishi kwa hofu. Hii haipendezi kabisa, na ninailani na ninakemea vikali. Nadhani tu kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo, vitafanya kazi yake, hatimaye tuone ni nini hatua za kuchukua ili amani ya nchi iendelee kuwepo.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo limetokea, ni vyema sisi kama sehemu ya serikali basi tutoe ushauri na tuendelee kuchukua hatua zetu ili kuhakikisha raia wanabaki salama.
Mimi nilikuwa ninatokea nyumbani naelekea kwenye shughuli zangu dukani, ilikuwa mida kama ya saa 2 asubuhi. Nimefika hapa nimeona gari limepaki. Nikaona watu wamejaa, nikaona kila mtu anafika naingia kwenye gari anaangalia. Mimi kufika kuangalia nikakuta kuna maiti ya baba mmoja hivi kwenye taxi imeandikwa Kajala. Kusikiliza tu stori za hapa na pale, nasikia alinyongwa, maana hiyo maiti ina kamba, lakini inavyoonekana yani sio ya alfajiri, maana maiti ilikuwa tayari inatoa harufu. Ndugu zake wakawa wamefika mmoja mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi mida hii ya saa 5 ndo tunaona polisi wamefika, ndo kwa ajili ya upelelezi kuangalia ili tukio lilikuwaje.
Na inavyozungumzwa kwamba hii maiti ama huu mwili ni mtu ambaye anaishi kwenye maeneo gani?
Huyu mtu anaishi haya maeneo ni hapo tu jirani. Kwa hiyo sasa yani kwa baadhi ya stori za watu tunasikia kwamba anaweza kuwa amefanyiwa tukio sehemu nyingine akaletwa karibu na nyumbani kwao ili watu waweze kumjua. Na sio bure tu mtu kunyoa tu from nowhere amenyongwa, inawezekana tu kuna labda kuna amefanyana na watu ubaya, lakini sasa hatujui, lakini ndio hivyo, maana ukiangalia ni amenyongwa, ni ametapika, yani unaona kabisa hivi, yani sio kwamba eti kwamba labda yani kwa habari za chini labda kuna ubaya na watu wamefanyiana.
Kwa matukio kama haya, tangu umeanza kuishi kwenye maeneo haya, pengine hili ni tukio la ngapi kwako kulishuhudia, ama matukio ya mtu kunyongwa, kuuliwa?
Mimi ni mgeni huu mtaa, hili ni tukio langu la kwanza, lakini viajali vidogo vidogo sijui huyu bodaboda nini ni vya kufikia tu, kwa sababu hapa eneo linaitwa uwanja wa Fisi, linavyoonekana kwamba eneo hili sio eneo zuri hasa, yani kwa mambo ya ajali ajali yani ni za kufikia.